Kwa roho ya unyenyekevu, ulizeni mahitaji yenu kidogo. Tuko na hospitali moja, tuko na university moja, tuko na taoni moja, hakuna taoni nyingine.
Machines. Welding machines ni hizo machines za kuchomelea. Hizo pia zote ni za stima, zitabakia mahali kuna stima. Vitu zingine zenye tunapeana hapa leo ni tank za maji. Tunapeana machines za kusaga mahindi, posho mills. Kuna zile za stima.
Hujambo popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema, mu buheri wa afya. Karibu katika Dira Kamili la Jamii TV. Wakazi wa kaunti ya Turkana wameweza kunufaika zaidi na afisi ya mbunge wa Turkana Cecilia Ng'itith Asinyeni akipokelewa katika bustani la Moi na mama ni moja Ruth Kuya Itabo katika wadi ya Lodwar Municipality. Wakazi hao wameweza kupata vifaa mbalimbali ambavyo vitawasaidia kuteka uchumi na kujiendesha kwenye shughuli yao. Huyu hapa akizungumza.
Tunapeana machines za kusaga mahindi, posho mills. Kuna zile za stima na kuna zile za diesel. Zile za diesel zitaenda mahali hakuna stima, alafu zile za stima zitabakia kwa towns zenye ziko na stima. Ya pili yenye tuna launch leo hapa ni car wash equipment. Car wash machines, kuna zile za stima na kuna zile za diesel. Kama kuna watu wanataka kuosha mapikipiki huko mashinani na hawana stima, bado wanaweza pata car wash ya diesel, ziko hapa hivi. Na zinapeanwa kwa vikundi, sio kwa individual. Haya, vitu vingine vyenye ziko hapa, tuko hapa machines. Welding machines ni hizo machines za kuchomelea. Hizo pia zote ni za stima, zitabakia mahali kuna stima. Vitu zingine zenye tunapeana hapa leo ni tank za maji. Last time wakati tulipeana tank za maji, tuligundua kuna mashule zilikuwa zinahitaji tanks, kuna communities, vijiji zilikuwa zinahitaji tanks, tukaongeza, na bado nimeona bado tutaongeza. Kwa hivyo tanks za maji 10,000 liters ziko hapa. Vitu vingine yenye tunapeana hapa leo ni salon equipment. Salon equipment, kila kitu ya salon yenye unapatanga kwa salon iko hapa hivi. Kila moja hivi vile imepangwa. Salon ukiingia tu ni kukomboa nyumba na unaweka vitu zako, dryer, blow dryer, sijui nini, hiyo vitu ya kuosha makucha na bye bye kidogo. Hiyo vitu yote zinaitwa salon equipment, ziko hapa hivi. Hata hizo tuna launch leo. Vitu zingine tuna launch leo ni pesa ya magroup. Hiyo grants, hizo grants sio loans, inaitwa grants. Ni pesa za serikali zenye zinapeanwa bure kwa wasiojiweza. Bwana asifiwe. Sio pesa ya loan. Ukipewa unaingia naye nyasi na unaenda unajijenga nayo. Next time nikikuja nipate umejijenga vizuri nakuongezea. Kwa hivyo kuna pesa hapa ya empowerment. Kitu kingine yenye tunapeana leo ni pesa za bursary. Tuna launch bursary yetu leo. Huwa napokea pesa kidogo kwa bursary, lakini hata kama ni kidogo, vile niliwaambia, lazima tulete hapa tupeane mkiona. The other thing yenye tunapeana ni sample ya sanitary towels. Sanitary towels tulipeana za ofisi zetu ziliisha. Kuna zingine za Ministry of Gender.
Kuhusu maandamano, aidha, mama kaunti Lilian Kamdei ameweza kuwasihi vijana kuwa na njia mbadala ya kuwa na mazungumzo na gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai kwa njia inayofaa pasipo na kujihusisha na maandamano. Amesema kaunti ya Turkana ni changa mno na wana hospitali mmoja tu pekee, kwani maandamano hayo yatakapotokea watu wengi watakaoumia. Huyu hapa akizungumza.
Kidogo. Tuko na hospitali moja, tuko na university moja, tuko na taoni moja, hakuna taoni nyingine. Bwana asifiwe. Mambo ambayo mnatazama kule juu Nairobi, maduka ni mengi, mahospitali ni nyingi, magari ni nyingi, kila kitu iko nyingi, lakini hapa Turkana tuna vitu tu moja moja. Tukianza kuchoma hizi vitu moja moja, tutakwenda wapi? Tutaenda wapi? Tutaisaidianaje? Ni ombi langu kwenu, nikiwa mama wenu. Mimi pia niko na kijana kama nyinyi, lakini ninawasihi kwa njia ya huruma, kwa njia ya unyenyekevu, Mungu aweze kuwazungumzia, Mungu aweze kuwaketisha pamoja na kuzungumza. Tutapeleka Turkana yetu wapi?
Hekima, muendee gavana kwa usalama, kwa roho ya unyenyekevu, ulizeni mahitaji yenu, atawasikiza. Mkitaka women rep, muendee kwa njia ya usalama, ulizeni haki yenu, sio vita. Vita haitawasaidia. Hiyo ndio ombi naomba siku ya leo, mahali mlipo, na hata wengine ambao hawajapata kufika mahali hapa, pelekeni ujumbe ya kuwa mama wetu First Lady anatuombea, anatutakia mazuri ndani ya hii kaunti yetu. Bwana wetu na apewe sifa. Hiyo tu ndio ningependa kugusia siku ya leo nikiwa mama wenu. Ninaomba kwa hiari, ninaomba kwa roho ya unyenyekevu, vijana mahali mlipo, mnisikize siku ya leo. Tafuta haki yako kwa usalama, tumia unyenyekevu, tumia hekima, tendee viongozi, uulize kwa usalama, uulize kwa roho ya amani, uulize kwa roho ya unyenyekevu, sio kutumia fimbo, sio kutumia mawe, sio kutumia risasi. Fanya kazi, ama sio kutafuta haki kwa sababu ya vita, sio kutafuta haki kwa sababu ya mauaji. Tafuta haki kupitia hekima. Bwana asifiwe. Tumia hekima yako, uliza haki yako. Amen. Una haki ukiwa kijana Mturkana, una haki ukiwa kijana wa Kenya kuuliza haki yako, lakini hii haki iwe haki ya usalama. Hii haki iwe haki ambayo unatumia hekima ukiwa kijana. Amen. Msifanye sisi wamama wenu tulie, familia wanalia kwa sababu ya kufanya vitu ambayo haitawasaidia.
Wakati huo huo, aidha, Missionary Ruth Kuya aidha amezidi kumpongeza sana mbunge wa Turkana Cecilia Ng'etich kwa kuweza kuwatambua kama viongozi walioko mashinani. Aidha, amesema afisi yake inafanya kazi iliyo nzuri zaidi na kuwahusisha wao moja kwa moja. Aidha, mishonari amesema wako mstari ya mbele kuhakikisha kwamba wanasaidiana ili kulea wakazi wa kaunti ya Turkana na kuweza kuwapa kile walichokuwa wakiwaahidi wakati wa kampeni. Kufikia hapo sina budi nafika tama wa tamati. Nimekuwa wako Silas Rubani. Bye bye.